Hamisi Machano Faki. Kabla sijaendelea na chochote, na haki kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, tunavyoviona na tusivyoviona, tunavyovijua na tusivyovijua, na kumtakia rehma kiongozi wetu wa dini Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia niongeze kumshukuru Allah kunifikisha umri kama huu kuitwa mzee. Si jambo dogo kwake Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Na naongeza shukurani kwamba mimi nimeanza tangu Efra Shirazi. Said Khalifa mimi nilimfahamu, Abdallah Khalifa nilimfahamu, Jamshidi aliyepinduliwa nilimfahamu, kwamba nishakuwa na akili yangu kijana madhubuti kwa wakati huo. Kwanza mapinduzi. Mapinduzi ndio msingi uliosababisha kwamba Zanzibar watu kujulikana. Hakukuwa raia wa, hakukuwa Mzanzibari, kulikuwa kuna Mtumbatu, Mpemba na mnani, Makunduchi, Munguja, ndio hivyo ilikuwa. Lakini baada ya mapinduzi ikapatikana kumbe kuna Wazanzibari. Wazanzibari tukiwa ndio hapa tuliopo sote Wazanzibari. Na kwa nini kukafanyika mapinduzi? Kwamba huko tunakotoka kulikuwa unyanyasaji, kudhalilishwa, kudharauliwa, tulikuwa hatupati haki. Na thubutu kusema kwa wakati huo hakukuwa mtu aliyesoma kufikia darasa la 12. Anahitaji akapata kusoma, akabahatika darasa la 8, ndio anaambiwa huyo msomi kwa wakati huo. Sasa alhamdulillah, baada ya mapinduzi tunajulikanwa, tumepata kujulikanwa, tumepata kujifaharisha, tumepata kufanya shughuli zetu tunazotaka wenyewe kufanya baada ya mapinduzi. Kabla ya mapinduzi hii nilipokuja mimi, maana mimi nimezaliwa Unguja. Mimi nimezaliwa Unguja, lakini nimekuja hapa Nyunda Miti hii au Kiwani hii, nyumba za bati hazitimii 10. Hazitimii 10 wakati huo. Na ilikuwa wako watu wa kukaa nyumba za bati, lakini kwa ule udhalilishaji tu ilikuwa huwezi kukaa nyumba ya bati. Kabla ya mapinduzi ilikuwa huna pa kulima. Ardhi yote ilikuwa wenyewe ni watu wawili tu, Mwarabu na Muhindi, ndio waliokuwa na ardhi hii. Unakwenda lima ardhi ya Mwarabu, ikiwa mpunga lazima ukishavuna utipe fishi 10 za mpunga. Ukiwa umelima muhogo matuta 10 utoe moja la mwenye ardhi. Huko ndo tunakotoka. Sasa wanaweza kusema kwamba baadhi ya watu wengine, kwani hapa tunapotoka, huko tunakotoka na hapa tulipo, bora wapi? Bora vipi? Wanaweza kutokea baadhi ya watu wakakwambia, bora huko tunakotoka. Lakini nani watakuwa kuambia hii? Wale waliozoea kutawaliwa. Waliozoea kutawaliwa. Kwamba Karume kabla ya kutawala alikuwa akisema kwamba mimi nikitawala nitaondosha mambo matatu: ujinga, maradhi na
Umaskini. Umaskini.
Na umaskini. Sasa wanaweza kutokea wataalamu hasa wasomi wa dini Watauliza umaskini utauondoa vipi? Na wakati wa Mwenyezi Mungu kauumba, kwa sababu Mungu kaumba makundi matatu, wenyewe wapo wachapa dini: alfuqarai, almasakini, walaghniau, fakiri, masikini na tajiri. Sasa kama wewe binadamu utasema unataka kuondosha umasikini, utauondosha vipi? Na Mwenyezi Mungu keshauweka na Karume keshasema hivyo. Kwa tulikuwa maarifa yetu mafupi tunaweza kuona kwamba Karume kakufuru, lakini sivyo. Umaskini aliouondosha Karume, Adamu alipoletwa hapa duniani, huyo tunasema baba yetu, tuliambiwa baba yetu alipoletwa hapa duniani kaambiwa miliki yako hii ni ardhi, ukatawali katika ardhi hii, ujipatie riziki ndani ya ardhi hii. Lakini tunakuja sie tena makamu wakati wa kina Karume, ardhi yote ishatawaliwa ni kama hao ndio wataja nyuma. Sasa kwa hivyo ilikuwa sie maskini, hatuna kwetu, hatuna petu, ndio maskini huwa aliona Karume. Sasa mimi nataka niuondoshe umaskini. Ndio baada ya kutawala akasema ardhi mali ya serikali, kwamba wale maskini wote waliokuwa hawana pa kulima, hawana pa kujenga, hawana pa kukaa, wawe wana nafasi hiyo. Ndio ikawa umeondoshwa umasikini. Ujinga siuzungumzi na maradhi siyazungumza, azungumza umasikini tu. Sasa basi nilisema kwamba watatukia tu kuambia, kwani huko tunakotoka na hapa tulipo bora wapi? Watakwambia bora huko tunakotoka. Si kweli. Tulipo sasa ni bora, hapa tulipo sasa ni bora. Pia uliniambia kwamba natoka na nafahamu mengi ya uzee, wametawala wajumbe watu watawala saba, huyu tuliye naye ndiye wanane, au sijui nakosea?
Sawa sawa.
Saba, huyu tuliye naye wanane. Je, sasa unaona vipi mzee, unaniuliza katika huko tunakotoka kunako hao na mpaka hapa tulipo, kila mmoja katika saba hao kafanya jitihada yake. Kila mmoja akachukua jitihada yake, huyu katoka hapa mpaka kafika hapa, na huyu katoka hapa mpaka kafika hapa, mpaka tukafikia hapa panapo nafasi hii ya mara ya nane hii. Sasa utaweza kusema kwamba huyu kazidi, huyu wa nane huyu kazidi kuleta maendeleo mengi kaleta, lakini si kwamba waliotoka nyuma hawakufanya, walifanya. Ninarudia tena hapa, mimi nimekuja hapa hapana shule hapa, nakuja hapa hapana shule, nakuja hapa hapana hospitali. Yamefanywa ni hao waliotangulia nyuma. Nimekuja hapa hapana umeme, nakuja hapa hapana njia, maana barabara. Tulikuwa kutoka huko mlikotoka kuna kuitwa Mgagado mpaka hapa uje kwa miguu. Nakuja mia yote hayapo, lakini yaliandilizwa na hao waliopita, lakini sasa aliyepo anazidi kuyaimarisha. Ukienda kiuchumi anazidi kuimarisha, ukienda kielimu ishaanza, lakini sasa aliyepo anazidi kuimarisha, anazidi kustawi chini ya uongozi wa yule Sheikh Hussein. Kwa hivyo tunaweza kusema au unaweza kusema kwa sauti kubwa kwamba Dr. Hussein kafanya mengi makubwa zaidi, kafanya mengi makubwa zaidi ya kupendeza, si kama mengi makubwa ya kupendeza, na bado anaendelea.